Nikwambie tu dada yangu Kajala, faida ya kuwa na mume umeona eh? Angalia ile gauni alovaa, ziwa lote liko wazi. Mpaka watu wanakomenti wanasema Harmonize alikuwa na moyo. Ule mzigo ndio alikuwa anashinda nao, anashinda kutwa kucha hapo kwenye jimu, yuko nyumbani kwake na mzigo ule. Angalia nguo za kuvaa sehemu kama ile, alafu unaenda kupanda kwenye stage, nguo inakuonyesha viungo vyako vyote. Hakupaswa kuvaa nguo kama ile. Nguo imehudhuriwa na viongozi wa juu sana wa nguo kama ile. Nguo imehudhuriwa na viongozi wa juu sana wa nchi. Wamehudhuria viongozi wa juu wa nchi. Unaweza kuchukua nguo ya mtumba unavaa pale? Unachukuaje nguo ya mtumba unavaa pale?
Ile nguo ya mtumba kweli?
Ni mtumba ule, nenda Mwenge au pale Ilala, nguo ya mtumba ile.
Bwana, kwa nini unajua napenda sana kucheka? Nimecheka sana baada ya kumuona lile chawa letu lile kubwa lile ambalo liliokuwepo kule nchini Katari. Inamaanisha kama kuna kitu hivi alikwenda kujifunza, akaamua sasa kumlopokea mtu ambaye asiyoweza kulopokewa hivi. Mfano we mwenyewe unadhani umeiona hiyo clip hapo na umezani umeona mwenyewe Mwijaku aliongea ni mengi sana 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 sana. Je, wewe kama wewe na ukiwa mtoto wa kiume na unazungumza kama hayo, unaonaje alafu mwanamke anakuja kukujibu kama hivyo, au sio bwana? Sasa mimi kama mimi nilichoshwa sana baada aliposema bwana, naona bindada mwenzangu analizungumzia sana gauni langu, au sio bwana? Kama vipi akaulize bei ama kama vipi nimpe. Sasa mimi kama wewe tunatakiwa tujiulize bindada hapa ni nani hapa? Kama unavyojua bindada Kajala ambaye alikuwa shemeji yetu kupale kwa Harmonize vile vile, na alikuwa besti wake, na yeye ndio mtu wa kwanza kwenda kumuomba Kajala ili kama vipi arudi kwa Konde, au sio bwana, ama arudi kwa Harmonize. Iweje sasa hivi tena wanarushiana vijembe kama hivi? Ama wewe kama wewe unataka kitu gani afanye kaka yetu ili haya mambo kama haya yasizidi kuzungumzika hivi? Hebu dondosha komenti yako hapo chini, hebu subscribe vile vile, andika Abi Mastori Simulizi ili unipe mimi nguvu kama ya kukuletea habari ama kukujuza hivi. Lakini labda wewe, je, hapa bimdada ni nani? Mimi siwezi kusema, ila wewe mwenyewe kama mwenyewe kama utamsikiliza vizuri na ukaielewa vizuri na ukawa mtu kama vile wafasihi, utaelewa hapa bidada ni nani ambaye anazungumziwa, au sio bwana? Lakini mimi naona kama vile kaka yetu Mwijaku amezungumza kitu cha maana hivi, au sio bwana? Lakini kwa watu wengine kama vile hawajaelewa, ama vile dada yetu vile amezungumza kitu cha maana hivi, lakini sisi wengine hatujaelewa hivi. Hebu kama wewe ambapo umeelewa, hebu share na mimi, au sio bwana? Tuongee hapo, tujadiliane na mimi nitakujibu. Saluti sana kwako wewe mwamba wangu ama mtu wangu wa nguvu.